Tulianza awamu ya kwanza, tulitoa zaidi ya shilingi bilioni 89 ambayo tumezielekeza katika sekondari za kwanza 73. Tulikamilisha katika sekondari za 73. Lakini hapa katikati tulitafuta tena fedha, tumezielekeza katika shule 13 zingine. Jumla tunafanya shule 86. Na katika hizo shule 13 na Lindi mojawapo. Na leo katika ziara yangu ya leo nimekuja kujiridhisha fedha tulizozitoa hapa, tulizozileta hapa kipindi kifupi kilichopita. Je, zimefikia wapi? Nimeenda kukagua miongoni mwa madarasa ambayo imefanywa ukarabati. Lakini nikiangalia kwa macho, naomba niwapongeze Wanalindi, sasa shule yenu imekuwa nzuri sana, hongereni. Haya ni matunda mazuri ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Jambo hili limekuwa ni jambo jema. Shule yetu ya Lindi leo hii, japo majengo haya mengine yaliungua moto, lakini yaliyokuwepo sasa yamerudi katika hali yake yaliyokuwa nzuri. Kwa kweli binafsi naomba nipongeze timu ya usimamizi ya mkoa wa Lindi, timu ya usimamizi ya manispaa ya Lindi, mmefanya kazi nzuri sana hapa Lindi. Nimpongeze mkuu wa shule yetu ya Lindi na walimu wenzake kuhakikisha ukarabati unafanyika vizuri. Nimeona ukarabati wa viwango, nimeambiwa fedha zingine mlifanya saving. Ajenda hii ya ukarabati huu ilikuwa haihusishi madarasa, haihusishi madirisha. Hali kadhalika ilikuwa haihusishi mfumo wa maji taka na milango. Nimepita nimeona milango yote imekarabati, imewekwa mipya, madirisha yamebadilishwa, na hali kadhalika nimeambiwa mfumo wa maji taka mmeufanyia kazi. Hongereni sana sana sana. Sasa vijana wangu, mmepata shule nzuri, mna jukumu kubwa la kulinda miundombinu hii. Hatutarajii mtu aje aanze kuchora ukutani. Hatutarajii mtu aje avunje yale madirisha. Hatutarajii mtu aje akwangue sakafu ya chini, wala mtu kuharibu dari. Shule yenu sasa ni shule nzuri, hata ukipita barabarani shule unaiona, shule inakuridhisha. Ninachotaka ni kwamba angacheni, wekeni juhudi na maarifa kufaulu vizuri. Kama viongozi walivyosema, ufaulu wetu wa kidato cha 6 kwa shule ya Lindi Sekondari hatuna mashaka, mko vizuri sana, pigeni makofi ninyi wenyewe. Jambo kubwa sasa hivi ni kuongeza ufaulu wa kidato cha 4 ambao hali yake sio nzuri sana. Japo ni vizuri lakini sio nzuri sana. Ninahitaji sana muanzishe ile kampeni ya kwamba hapa watoto wanatoka na hapa hakuna division 0. Tunataka wote wafaulu vizuri watoto wa Lindi Sekondari. Tunataka Lindi Sekondari iwe shule ya mfano. Muweze mkakidhi ile haja ya Dr. John Pombe Magufuli kufanya uwekezaji mkubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini halikadhalika nimesikia swala la ujenzi unaoendelea wa jengo hili letu ambao nimeuliza unahitaji takriban fedha kadhaa kuweza kukamilisha. Lakini kijua kwamba jengo hili likikamilika, shule hii manake inahusisha vijana kutoka maeneo mbalimbali, sio Lindi peke yake. Ndani ya Tanzania yetu hii tutahangaika, mkuu wa mkoa na viongozi wote. Lile linalowezekana tutakuja kufanya kazi kidogo hapa. Lile linalowezekana. Na hasa kwa vile msingi umewekwa, tutawatuma wataalamu kwanza waje kufanya tathmini hapa. Kwa hapo mlipofikia, nini kinahitajika hapa zaidi? Zile kujenga status column na kuweka ile nani, ile slab na kupandisha jengo lingine juu. Gharama yake ni kiasi gani? Na hili tukiliona kama linawezekana vipi, tutajitahidi tuirudishe Lindi Sekondari iwe katika viwango vyake vile vile vya Lindi Sekondari. Ni shule inayotukuka sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vile ziara yangu ni ndefu na hapa nimesimama mara moja kuja kuangalia ukarabati huu, niseme Mungu awabariki sana. Na mimi nawaombea sana wale form 4, nadhani wamemaliza mitihani yao wote. Mwenyezi Mungu afanye kwa uwezo wake mitihani vijana wetu wafaulu vizuri. Lakini waombee wale kidato cha 6 ambao wanakuja kufanya mitihani mwakani. Mwenyezi Mungu awasaidie sana. Shule ya Lindi muweze kuiweka katika ramani vizuri. Lakini nitaondoka nakumbuka Lindi Sekondari kwamba ni shule ambayo tunataka tuifanyie juhudi kubwa. Sasa hivi naona ni faraja kubwa, shule imekuwa nzuri. Tukimaliza majengo mengine shule itakuwa nzuri zaidi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkoa wa Lindi, ibariki Lindi Sekondari. Asanteni sana kunisikiliza.